Mume hawajibiki kukutunza zaidi ya uwezo wake. Lakini anapokuambia mke wangu sina hiyo pesa, usiwe mbishi. Sisi tu ndo hatupati, lakini huko unapokwenda unawapa wangapi wewe? Wengine wakitaka wanapewa. Rafiki zako wewe unawahudumia tu, lakini sisi hapa ndo hauna. Ukija hapa unakuja nini, umekula mirungi. Yale maneno na ulimi mkali haujengi. Ukimwambia mumeo akikwambia sina, ukamrushia makombora ya namna ile ya kwamba wewe unazo, unataka kusema unazo, japo ukiulizwa ngapi huwezi kusema, unamfanya mume wako akuthibitishie kwa nguvu kwamba hana. Hata kama anazo atataka kuthibitishia kwamba hana tu, kwa sababu tayari mazingira ya ushindani. Lakini kama mume akikwambia kwamba sina, ukamwambia mume wangu inshallah mara nyingine Mungu atakupa, hakuna neno, lile litamwathiri sana kwa njia mbili. Kwanza, ima ni muongo, anazo anasema sina, ile dua namna ulivyopokea lile kwa urahisi litamwathiri, ataitafuta, ataileta. Si ipo, alikuwa muongo, italetwa. Lakini inawezekana hana kabisa, lakini namna ulivyopokea tu kwamba hakuna neno, ukipata tutanani, lile litamfanya aitafute. Ndio maana waume wengi waliowaambia wake zao sina, mke akakubali, basi hakuna neno baba fulani, Mungu atakupa.